Do that? Sasa kazi yenu Riggy G ni mkabila. Sasa nikuulize ndugu yangu, hii wabunge waliita press conference juzi kunijibu mimi, nilishangaa sana. Ni mimi wanajibu wakiniita mkabila. Hawakuongea mambo ya njaa na kiangazi ambayo iko katika mashariki, katika kaskazini. As we speak, season tatu they have failed. Pale iko tabu. 2.1 million Kenyans can die. Hawana chakula, hawana maji. Hii wabunge hawaongei, magavana hawaongei, wanaongea tu mambo ya Riggy G ati ni mkabila. Sasa
Hapo ndio tulikuwa nataka kuuliza watu wa Northern Kenya wameniambia nikuulize, Mheshimiwa Naibu wa Rais. MPs kutoka Northern Kenya wamekutana wakasema wanataka rais aseme hali ya Northern Kenya saa hii vile iko kiangazi ni national disaster. Mpaka saa hii rais hajasema ni national disaster, amekataa.
unajua
Kwa nini unafikiri hawezi sikiza hii wajumbe wa Northern Kenya vile wameomba?
au rais hana haja na watu ya Northern Kenya. Rais anatafuta kura. Hiyo maneno hapana iko kwa kichwa yake. Rais William Ruto saa hii kichwa yake imeharibika, anatafuta tu kura kwa sababu anaona ataenda nyumbani. Kazi yake ni kuzunguka kupeana uongo na kuhonga watu. Na niseme mimi nilipokuwa deputy president, hiyo mambo ya msaada ya dharura kukiwa na shida ilikuwa chini ya ofisi ya deputy president. Na wale wanakumbuka mwaka ya 2023 kulipokuwa na kiangazi, niliita mkutano haraka kama deputy president, nikaita magavana, nikaita MPs, nikaita NGOs, nikaita development partners hao wazungu na kila mtu, nikaambia rais, hii situation declare national disaster, hiyo usaidizi ukuje. Mimi mwenyewe nilikuja Garissa, nilikuwa Tana River. Hakuna siku nikiwa deputy president kulikuwa na njaa na kiangazi one month sijaita mkutano. Tangu hii kiangazi ilianza, huyu mtu ya Ruto anaitwa Soprano, hakuna mkutano ameita. Na hao wabunge wenu na magavana hawaongei. Saa hii wameona nimeanza kuongea ndio wanakimbia kimbia. Na unajua jambo la kusitikisha sana na ni la huzuni sana, ile chakula iko mchele, iko maharagwe, kuliko ipelekwe Wajir, kuliko ipelekwe Garissa na Marsabit, huyu mtu anaitwa Soprano ameleta hapa mlimani kuhonga watu. Watu unapelekea watu ya Kinangop pahali iko viazi kwa shamba imejaa, ati unapelekea hao maharagwe, unapeleka mchele. Hii msaada hii wabunge wangeongea waulize, hii maharagwe na mchele kuliko ipelekwe Northern Kenya pahali inahitajika, William Ruto na Kindiki wanatumia kufanya campaign hapa kwa Wakikuyu. Hii chakula wanachekelewa, hakuna mtu anako na haja na hiyo chakula. Hii watu ya hapa mlimani wamejitosheleza na chakula, iko chakula ya kutosha. So ile chakula ambayo ingetumika kusaidia watu wa Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana, chakula hiyo yote Soprano amechukua, anazunguka nayo hapa akiongea mambo ati sijui fire si fire, sijui bwete, sijui noma, mambo ya ujinga, kuliko aite mkutano vile nilikuwa nafanya, aite donors wote, development partners, seme kujeni, aite Red Cross, aite NGOs, aite magavanas, aite MPs, aite county commissioner, seme iko shida Northern Kenya, how do we mobilize resources ya kupeleka huko tusaidie watu wetu wasikufe. Ndugu yangu, ukifika pahali ngamia inakufa, kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu, ngamia iliumbwa kwa njia ya kwamba inaweza vumilia kiangazi more than human beings and all other animals. Kama tumefika kiwango ngamia inakufa na binadamu na ng'ombe na mbuzi, huyu Kindiki hajaita mkutano ya dharura ya kudiscuss. Kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na mchele na pesa huko mlimani akisema bwetse, oh sijui mimi ni fire, oh sijui mimi ni noma. Nonsense. People are dying in Garissa, in Wajir. Unaanza kusema tu wewe ni fire. What kind of fire can you be when people are dying? Na hiyo ni kazi yako. Why can't the deputy president, yule alipewa kazi ambaye hakutafuta na hakupewa na mtu yeyote, aite mkutano of the development partners, mkutano ya all NGOs, Red Cross na nani na kila mtu, governors, Nini? Tuseme national government itatoa pesa kiasi hii, counties mtoe pesa kiasi hii, nyinyi donor partners tusaidiane na pesa kiasi. That's what I was doing. Na mimi najivunia for the 2 years I was deputy president, hakuna mtu alikufa Northern Kenya. I was spot on. Nikipata iko shida, because mimi mtu ya kusikiza ground, ninakimbia na mobilize chakula, food and non-food items. Tunakimbia, tunaleta watu ya jeshi, wanaleta maji, wanaleta nini, tunafanya, tunaokoa maisha. Sasa hawa wabunge they are quiet, wako busy kwa mjengo. Kila Friday wakitoka msikiti wanaenda kukoroga, wanaenda kusimamia koroga, simiti nini isiibiwe, chuma nini, hiyo ndio kazi wako naye, mijengo, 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 personal things. They have forgotten the people who elected them into office. They don't care. How is it that 3 months down the line tangu kiangazi ianze hakuna mtu naongea? Mimi nataka kuambia William Ruto, hata kama unatafuta kura, niulize William Ruto, mimi najua uko busy ukitafuta kura, ufikirie vile unaweza rudi, na ni ngumu.
You guys,
Please think about Kenyans, your fellow human beings in Garissa, in Wajir, in Mandera, in Turkana, in Marsabit, in Isiolo, in Tana River, who are dying because of hunger. Declare this drought a national disaster to attract funding. Allocate funds to mitigate the effects of the drought. Let us have an offtake program ya kununua wanyama wasikufe, so that hawa herders, they can use that money to restock kiangazi ikiisha. Hiyo ndio kazi ulichaguliwa. Hii ya kuzunguka na soprano kusema sijui bwete, sijui nini, sijui noma, sijui fire, that is rubbish. Hiyo ni kuwahadaa Wakenya. Ile kazi mlichaguliwa ni kuchunga maisha ya Wakenya, and it cannot be William Ruto na mtu yako ya mkono mnaendelea na campaign as if there is no problem in Kenya, as if people are okay, when people in Garissa, Wajir, Mandera, they are dying because of hunger, when animals are dying because of hunger. Nyinyi mnaendelea tu na campaign, mko juu ya gari mkitafuta kura. And of course, the most sad thing ni kwamba wale watetezi ya watu wa Mandera, ya Garissa, ya Wajir, ya Marsabit, Isiolo, Turkana, they are quiet. Hata hawa waongei. Sasa Riggy G anaongea. Sasa huyu Riggy G anatetea hii watu, je, mnasema ni mkabila? No, you are quiet. Why are you quiet? If you had done your work, I will not be speaking today. My brother, shida ya Northern Kenya ni uongozi. Pesa iko ya kutosha ya kubadilisha maisha ya watu ya Northern Kenya, wapate mashule sawa, wapate barabara, wapate maji, wapate hospitali ikiwa na madawa na watoto wasome. Last year 850,000 children from these five counties hawakuenda kwa shule because kwanza hata hawana chakula, madarasa hakuna, hakuna programu yoyote ya vile hii watoto watasoma. Na mimi nashangaa viongozi wao wako hapa Nairobi, wako gym, wako Dubai, wako Cape Town, as if nothing is going on. They don't care and they are not interested. They have abandoned their people. So mimi nimeamua, na mimi nataka niambie watu wetu, mimi Riggy G nitajitolea kutetea nyinyi na mtaona mabadiliko. Nitaendelea, and I want to encourage wale wamenitumia messages, and I'm going to open a communication channel. Nitatangaza hivi karibuni where people can send me pictures of schools, ndio tusitangaze Wakenya waone. We shame these leaders. We must shame them. Yeah? We must shame them before the people of Kenya. Wawache kutembea hapa Nairobi waonekane kama ni watu ya maana. Wanatutumia picha watoto wakisoma chini ya miti, tunaweka kwa mtandao, Wakenya wanaona. Wewe ukienda gym, instructor akikuangalia nauliza, "Wewe umekuja hapa gym kufanya this and this is your school?" We must shame these leaders. They deserve to be ashamed. There is no way they can abandon their people and go on with the life as if their children are not suffering, as if women are not suffering, as if there is poverty is not ravaging the people who elected them. This is wrong. It's inhuman. It's ungodly. It's unacceptable. And these leaders must be called out. Na mimi nimejitolea, hakuna pahali mimi watanipeleka. Mimi I am one leader. I don't care. Mimi nitaongea ukweli, na hii ukweli yangu itakuja kuokoa watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo. I will be your spokesman going forward and I will be speaking for you, and I'm going to create a channel of communication Between me and the people of Northern Kenya, ndio nipate first hand information. Kama hiyo nimetumiwa, nasema there is only one school for the deaf in Wajir and it has no water and it has no sanitation. Nimetumiwa mapicha na watu ambaye watoto wanasoma chini ya miti. Hao wajumbe tutawaanika, hata kama mmezuia maredio kuja, hamjaona chochote. Tutaeleza Wakenya nyinyi akina nani. Ndio saa ile mnajenga maflati hapa, mkienda kusupervise mijengo ya orofa 16, mafundi wakikuangalia wanauliza wewe ni kiongozi wa saa ngapi?